Rais Dr. John Magufuli ameitaka Wizara ya Fedha na Mamlaka ya Mapato nchini TRA kuhakikisha wanapunguza kodi kubwa wanazotoza, kwani zimekuwa chanzo cha watu wengi kuendelea kukwepa kodi hiyo, hivyo ni vyema ikapunguzwa ili watu wengi walipe. Dr. Magufuli ametoa tamko hilo Ikulu Dar es Salaam alipomwapisha Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango anayeshughulikia sera Adolf Ndunguru na Naibu Kamishna Mkuu wa TRA Msafiri Mbibo.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba
Ni mwanzo wa safari ya kutumikia nyadhifa mpya inayoanzia Ikulu jijini Dar es Salaam kwa kuapishwa viongozi hawa wawili wanaoenda kwenye maeneo mawili nyeti yanayohusiana na masuala ya kodi. Mapema, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan alitoa ujumbe wake kwa kaimu kamishna wa TRA, huku kamishna mkuu akaeleza wanavyofanya shughuli zao.
Mbibo, ulifanya vizuri ulipokuwa Kilimanjaro, tukakusifia sana. Tunategemea yale ya Kilimanjaro utafanya mara mbili huku, sababu kule ulikuwa kwenye mkoa, huku uko kwenye senta kwenyewe. Kwa hiyo yale yaliokuwa akitokea kule, huku ni mara tatu au mara nne yake. Kwa hiyo tunategemea utakuwa na msimamo ule ule katika kulinda fedha za taifa.
Tunashirikiana kwa karibu sana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tunashirikiana na PCCB kwa karibu sana. Tumejipanga kutoa huduma nzuri, huduma nzuri na uhakika wenzetu wa bandari na TRA, ili tusiwasumbue wanaopitisha mizigo hapa. Tuhakikishe kwamba tunalinda mapato yetu ya nchi, lakini pia tunakuwa na ufanisi katika bandari kwamba wale ambao watakuja wasiondoke.
Ukawadia wasaa wa Rais Dr. Magufuli kuzungumza, ambapo akaanza kupeleka ujumbe wake kwa kutaka kupunguzwa kwa kodi kubwa zinazotozwa hapa nchini.
Kwa nini tusipunguze hata kodi by percentage ili watu wote wengi waingie kulipa kodi wasiwe wanakwepa? Wizara ya Fedha hamfikirii kwamba mnatakiwa mfanye kitu fulani cha kubadilisha hii notion? Unaweza ukawa na kodi kubwa sana lakini ukakusanya kidogo na ukawa una encourage watu wengine kukwepa. Kwa nini msitafute kodi ambayo ni reasonable hata ya vitu vinavyoingia nchini, ili kusudi mcollect kodi nyingi badala ya kupandisha kodi zenu juu halafu mnazikosa hata hizo mnazozipanga? Sasa ndio maana najaribu kulizungumza hili openly kwenu, Wizara ya Fedha pamoja na TRA, mnatakiwa mbadilike.
Lakini Dr. Magufuli hakusita kubainisha kwamba utendaji wa TRA haumfurahishi kabisa, kwani makusanyo yao bado yapo chini sana.
Hii ni challenge kubwa. Ni lazima TRA mkatoke kwenye hilo box ambalo limewaziba. Huwezi ukawa na watu wachache hivyo unakusanya kodi, hata kama inaongezeka, lakini inawezekana inaongezeka kwa kuwaumiza sana hawa wachache, wakati wengine wanakaa bila kulipa kodi. Kwa hiyo ni lazima TRA na Wizara ya Fedha mkatafute mkakati maalum wa kuhakikisha mnakuwa na wigo mkubwa wa walipa kodi.
Kisha akahoji kuhusiana na vitambulisho vya wamachinga alivyoagiza vitolewe vimefikia wapi hadi sasa.
Mpaka leo sijapata ripoti yoyote ni mkoa gani umemaliza kugawa vitambulisho vyake, ni wilaya gani imemaliza kugawa vitambulisho na zimekusanywa kiasi gani cha fedha kupelekwa TRA. Ungekuwa umeshaniletea, ningekuwa nimeshajua kwamba ni mkoa gani ambaye hataki kusikiliza maagizo nimtoe, au ni wilaya gani ambaye amekaa na vitambulisho hivi amekaa navyo wakati kuna wananchi wana shida, wanahitaji hivi mamalishe na nini kwa ajili ya security ya biashara zao. Na nilieleza kwamba wenye vitambulisho hivi wasiombwe na kodi nyingine. Mungu akakutie nguvu. Asante na shukrani. Taendelea kumwombea mama yetu na dada yetu na atawasimamia. Asante sana.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Magufuli amekwenda kuhani msiba wa dada yake mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa nyumbani kwa marehemu eneo la Kimara Stopover. Nordin Selemani, Azam News.